Naitwa Edson Praygod Uliki, nina miaka 8. Mama aliniambia anaumwa ugonjwa ambao unaitwa hemofilia ambao husababisha damu kutokuganda nikipatwa na jeraha. Mwanzo sikuelewa, ila baadaye nilijua na kuelewa, japo nina ugonjwa huu, lakini siku zote hainitengi na wengine. Tunacheza na kufurahi pamoja, ingawa kuna michezo mingine siwezi kucheza, ila mimi ni mmoja wa watoto wenye furaha sana. Kwa hiyo wazazi wenye watoto wa hemofilia, msikate tamaa na watoto wenu. Sisi pia tunaweza kutimiza ndoto zetu na kuishi kwa furaha na amani.
Kwa majina anaitwa Josephina Kibaja, ni mzazi wa Edison mwenye tatizo la himofilia. Mtoto huyu alianza tatizo hili akiwa na mwaka 1.5. Nilivyogundua tatizo hili la mtoto huyu, alijikata kwenye kidole. Alivyojikata kwenye kidole, damu zake ziliendelea kutoka tu, hazijakata mpaka nilipompeleka hospitali Muhimbili. Mtoto huyu aliongezewa damu. Alivyoongezewa damu, basi akawa amepata nafuu, tukaandikiwa vipimo. Tukampima mtoto huyu. Tulivyompima akaonekana na hilo tatizo la himofilia. Basi baada ya hapo tukaendelea kupewa maelezo pale hospitali kwamba huyu mtoto anaishi kama akijigonga, tunachukua barafu tunamkanda nalo, au kama damu zikitoka huwa tunampeleka kule Muhimbili anapata factor, sindano za factor ambayo ndio zinaenda kusababisha damu zake kwenda zikakata. Mtoto huyu anaishi kama watu wa kawaida. Naweza akawa hapa nyumbani nikamtuma, nenda dukani, nenda pale sokoni. Kwa hiyo yani kiujumla mtoto wangu nampenda sana. Nampenda sana mtoto wangu Edison. Una mawazo, anakuambia mama, kwani haya mawazo, mbona unakaa na mawazo namna hiyo? Naambia hapana. Anaambia mama, mimi nitapona tu. Tumtangulize Mungu mbele, maana Edison ni anampenda Mungu hakuna mfano. Shuleni anafanya vizuri kwa kweli. Huwa anashika nafasi ya kwanza. Kwa kweli kwa kishule ni anapenda sana, ni anafanya vizuri. Mwenyewe ukimuuliza anakuambia mimi nataka niwe daktari. Udaktari huu, nataka niwe daktari wa ugonjwa huu ili niweze kuwatibu wenzangu na kuwaelezea jinsi ulivyo. Kwa hiyo mtoto huyu yuko vizuri shuleni. Kwa hiyo saa nyingine labda anaweza akaumia shule wiki hajaenda, lakini yuko vizuri sana shuleni. Kwa hilo namshukuru Mungu kwa kweli. Mimi na baba yake tunajisikia fahari tukiwa na Edison, maana tunampenda sana huyu mtoto. Na pia Edison alikuwa na kaka yake ambaye huyo mtoto sikujua kwamba ana himofilia. Huyu mtoto alianza kuugua, akawa anaugua tumbo, tumbo likawa linamsumbua. Kwa hiyo napompeleka kule hospitalini wakawa wamempima, wameonekana kwamba ana hernia. Kwa hiyo basi ikabidi akaambiwa kwamba mpaka anatakiwa huyo mtoto afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo nilimpeleka yule mtoto akafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo alipoteza maisha yule mtoto wa kwanza. Kwa hiyo sikujua. Kwa hiyo nasikitika sana kwa hili. Sio mimi wala wataalamu wa afya. Laiti wangelijua ya kwamba huyu mtoto ana himofilia, wangeokoa maisha yake.
Kwa majina naitwa Tracy Magnus, ni jirani yake na familia ya mama yake Edison. Ninamjua vizuri Edison na pia ninafahamu kwamba ana tatizo la ugonjwa la himofilia. Pia hilo tatizo ambalo linasababishwa kwamba akijikata anatoka damu haigandi. Mara ya kwanza niliposikia Edi ana ugonjwa huo nilistuka sana, kwa sababu ugonjwa huo nilikuwa siujui. Pia yeye mwenyewe ndo alinielezea, kwa sababu pamoja na kuwa jirani yake, pia amenifanya kama dada yake katika mambo ya kiroho ya kuhusu Mungu.
Kwa hiyo alikuwa ananishirikisha kwamba anaomba nimuombee sana, kwa sababu alikuwa anatamani kuwa dokta ambaye huyo dokta hawe ni mchungaji. Ina maana kama akishindwa kuwatibu kwa akili zake za kibinadamu, aweze kumwambia Mungu ambaye amempa uhai afanye kitu.
Kama mlivyonisikia mwanzo, mimi ni mtoto kama watoto wengine. Najisikia fahari kuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo watoto wenzangu wenye himofilia kama mimi, msikate tamaa wala msiogope. Bado tuna uwezo wa kufanya vizuri shuleni, tuna uwezo wa kucheza. Hemofilia haitutenganishi na watoto wengine.